Kunitafuta Jafeti na namba yangu nayo utanipigia. Mechi leo ina sare. Password zao tunazo sisi.
Kwa mmeshazifungua.
Tushafungua password leo. Mechi ina sare.
Kwa hakuna cha Ahoua, Debora Fernandez, Mukwala, Mutale.
Kwa nani?
Si Simba hao.
Wale wamekuja kufanya maonyesho, yani kwa mfano umeenda kuangalia Simba Kibisa ndo kama ile. Maana sasa hivi Simba Kibisa aling'ati. Unajua Simba Kibisa aling'ati hata domo analitia mkononi, ndo wale kina Debora.
Ametoka kumpiga mtu tatu hapo.
Kampiga mtu tatu ipo nafasi ya tatu. Kampiga mtu tatu ipo nafasi ya tatu. Wenye ligi tayari washafika.
Wamejikunguta upupu.
Na tena hii nakukumbusha Jafet. Huu msimu wa nne. Misimu mitatu yote ya nyuma Yanga kishakaa kileleni moja kwa moja mpaka ubingwa. Kwa hiyo tunawaambia tena, Tunawakumbusha tena, mwanaume tena kashakaa, shughuli imeisha.
Mnawakumbusha. Yaani hapo hapo mpaka duru la pili hapo.
Shughuli imeisha. Ukishasikia nakwambia tena, huu mwaka wa nne tunakwenda, tukishakaa juu shughuli imeisha. Hakuna mtu wa kutushusha.
Kwa hiyo huu mwaka si wa kufosi kabisa wa Simba Sports.
Huu mwaka sisi hakuna ligi tunaenda kuchukua mapema kama mwaka huu.
Hii hapa NBC.
Hii ndio tunaenda kutangaza mapema kabisa. Hii Jafeti kanayo na utakuja kunitafuta. Nimekuambia tena na hii usisahau na nakukumbusha tena. Tunaenda kumaliza mzunguko wa kwanza, Simba tunamwacha pointi 8.
Yaani hizi 15 zikifungwa Simba pointi 8.
Pointi 8. Mzunguko wa pili tukirudi tukipiga tena yeye mwenyewe shughuli tumemaliza. Hii kaa nayo na hii clip itunze. Maana nakugeaga hadi na zinatokea na hii clip itunze. Nakwambia leo.
Upo kwenye kamati ya ufundi?
Sipo kamati ya ufundi. Password zao tunazo sisi. Naomba nielewe. Itafika wakati nitakwambia. Password zao tunazo sisi.
Mnazo, mmezishikilia.
Tumezishikilia na bado sana.
Wataumia sana.
Bado sana.
Muda wa vilio haujafika lakini.
Tunataka baki tubaki mara 10.
Young Africans.
Huku tunapiga huku tunachukua. Hii kaa nayo.
Yaani mnawapiga Simba huku mnachukua.
Na katika maisha yako kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Utakula kwa macho.
Ndio kama sasa hivi utasikia Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, wanakula kwa macho. Kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Kama nyie ambavyo mlikuwa mkimsajili Chama kwa mdomo.
Yuko wapi?
Si kabla hajaja.
Yuko wapi?
Kabla hajaja.
Yuko wapi? Sasa unijibu.
Yupo Yanga.
Sasa.
Kwa mmefanikiwa baada ya kwa miaka
Sasa nini? Ndio hela ashachukua. Ndio mwanamke mwenyewe hela akashachukua. Sasa wao kama wana hela wachukue. Kama una hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Pacome Zouzoua anaendelea tena Yanga miwili.
Kwa hiyo sasa Simba akifika dau la kumchukua Pacome.
Na nakwambia tena Pacome Zouzoua anaendelea tena miwili. Hii kaa naye na utakuja kusikia miwili tena.
Neno lako sasa kwa na Young Africans, kesho ni game, kesho ni dabi, Dar es Salaam dabi, Mzizima dabi, uwanja ni Azam Complex pale, majira ni saa 12.
Kesho ni mechi, hakuna dabi. Dabi katika nchi zinakuwaga moja tu. Hakuna dabi mbili. Kesho ni mechi kama mechi zingine. Tunawaomba wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wakakate tiketi wakaangalie burudani. Ushindi lazima, sio hiari.
Lazima upatikane.
Ushindi lazima. Simba na Azam, mwembe wetu wa uwani. Ukifika wakati tunaenda kuangusha embe tunakula.
Umetisha na soka.
Asante.